Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Nitaanza ule mstari wa 23 alafu nitaendelea. Maandiko yanasema, ikawa jioni, asubuhi siku ya tano, Mungu akasema, nchi ikazae kiumbe hai kwa jinsi yake, na mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi yake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Sasa mstari wa 26 ndio huu ambao tunaenda kusimama nao siku ya leo. Maandiko yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Tunaona mpango wa Mungu upo hapa kwenye kumuumba mwanadamu. Hakumuumba mwanadamu, mimi na wewe hatukuumbwa kwa hasara, lakini unaona the original, ile mpango wa kwanza ulijaa faida kubwa, kwamba Mungu alitaka sisi cha kwanza tufanane na yeye alivyoviumba. Nimesoma hapo juu kidogo upate picha. Hii ilikuwa ni katika ile hatua ya uumbaji. Aliumba vitu, lakini akamweka mtawala wa vile vitu. Halafu akasema ya kwamba tuende tukatawale, lakini kabla ya kutawala tuzae, tuwe productive, tuzae na kuongezeka, halafu tutawale na kutiisha nini? Ndege wa angani, wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Lakini mwanzo akasema wakatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo unakuta kuna namna ambapo ni lazima tutembee kwenye kutawala na kumiliki. Kwa hiyo adui akija ndani ya maisha yetu, anaharibu ile system ndani yetu, ama anatusonganisha na Mungu, analeta uchonganishi na Mungu wetu, ili kututoa kwenye ile system ya kumiliki na kutawala na kutiisha. Hivyo ndio vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yetu. Ni kwamba ndani yetu, kwa mfano mtu anavyosema hiki kitu ni ndani yake ni inbuilt, ni kitu kilichoumbiwa ndani, sio kitu ambacho mtu ilibidi akitafute kama tunavyotafuta sisi leo. Tunatafuta mafanikio, tunatafuta kufanikiwa, yani kutawala, tunatafuta kumiliki ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vinavyotuzunguka, tunafanya kuvitafuta, lakini kimsingi viliumbiwa ndani yetu, na ilitakiwa tusistruggle kutafuta, bali ilitakiwa viwe vinajitokeza kwa sababu vipo ndani yetu. Mungu aliviweka ndani yetu, kwamba mpango wa mwanadamu, mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni hivyo vitu vitatu ambavyo vilikuwepo ndani: kumiliki, kutawala na kutiisha. Alafu akatoa wajibu maalum wa kumwabudu yeye, wa kumpenda yeye. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unaona anaendelea kuongeza maelekezo mengine, lakini hivyo vya mwanzo vya kumiliki, kutawala na kutiisha vilikuwepo toka mwanzo, vilikuwepo toka mwanzo. Kwa hiyo adui akija ndani ya maisha yako ana disturb hiyo system nzima. Mimi sijajua ni kwa namna gani adui amedisturb system, lakini cha kwanza ni wewe kuelewa ya kwamba mimi niliumbiwa nimiliki, nitawale na kutiisha. Kwa hiyo nje ya hapo ni lazima nishughulike na hiyo kitu, kama vile adui anavyoiba, halafu unaenda kukomboa kitu chako. Sasa ukiwa katika mtazamo huo, maombi haya yatakufaa sana, kwamba tunataka twende mbele za Bwana tukaseme tumeibiwa. Ni lazima mtu ajue ameibiwa. Huwezi ukaenda kushtaki kama haujajua kama umeibiwa. Huwa tunaona mtu aliyeibiwa huwa hatulii. Kwa mfano tunaenda kuona polisi, mtu aliyeibiwa huwa hakaagi akatulia kwenye benchi, unakuta muda wote amesimama namna hii, anaangalia, ninaenda kumshtakia atanielewa kwamba nimeibiwa? Namba mbili, je, nitampata aliyeniibia? Namba tatu, je, nitapata vitu vyangu? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa watu ambao tumeibiwa tuwe navyo. Kwa hiyo hatuwezi tukalala. Kama unaona ndani yako hakuna hali ya kumiliki na kutawala na kutiisha, huwezi ukalala. Lazima utembee tembee, uende ukamshtakie Bwana, umwambie Mungu nimeibiwa. Namba 1. Namba 2, uwe una uhakika ya kwamba Bwana ataenda kumkamata aliyeiba, ambaye ndio adui, ambaye ndio shetani, au ni malaika zake, mapepo yaliyokuja mbele yako yakaiba hali ya umiliki wako. Namba 3, unakaa ukimwamini Mungu ya kwamba unarejeshewa, utapata vile vitu ambavyo uliibiwa. Kama hali yako ya kumiliki imepotea, unaamini ya kwamba maombi haya yanaenda kutengeneza system mpya ya kumiliki na kutawala kwangu, kwamba system mpya ya kwamba vile nilivyoibiwa vinaenda kurejea, ni system mpya inaenda kutengenezwa. Nilikuwa hivyo mwanzo, miaka ya nyuma nilishawahi fanya maombi haya. Nilichukia sana maisha yangu, niliyachukia kwa sababu kila kitu kilikuwa hakipo chini ya utawala wangu. Kwa hiyo nikajikuta kuna baadhi ya vitu na struggle sana. Unajikuta kodi ya nyumba una struggle sana, una struggle chakula, una struggle, unakula kile kitu ambacho hupendi, imradi tu kipo ndio unakula. Kwa hiyo unajikuta una struggle kwenye kila kona. Lakini baadaye nikaja kugundua, nilipoyasoma maandiko, nikaja kuelewa ya kwamba ninayo haki mbele ya uso wa Bwana. Nina adui ameiba, ninayo haki ya kwenda kuvidai vitu vyangu. Kama vile Daniel, unasoma maandiko, anasema Daniel aliposoma maandiko aligundua ya kwamba kumbe utumwa wao Babeli ulikuwa ni wa muda, ni wa miaka 70. Alafu akagundua kwamba hiyo miaka imetimia, kwamba akaenda mbele za Bwana kudai ya kwamba no, hatukuumbiwa sisi kukaa Babeli katika utumwa huu, bali tuliwekwa huku kwa mkataba wa wewe Mungu ya kwamba tutakaa miaka 70 na baada ya hapo utatuachilia. Kwa ukombozi unakuja mtu atakapogundua ya kwamba hapa nimeibiwa, hii hali yangu ya uchumi kuna kitu kimeibiwa, hii hali yangu ya madeni kuna kitu kimeibiwa, ndio maana anadaiwa. Hii hali ya kukosa mavazi, ya kukosa chakula, ya kukosa ada, ya kukosa kodi ya nyumba, kuna kitu nimeibiwa, sio mpango wa Mungu. Sasa kuna watu wengine kwa kutokuyachunguza maandiko wanaweza wakaja wakasema ni Mungu tu ameamua. Hakuna. Uamuzi wa Mungu ulikuwa ni wewe kumiliki, kutawala na kutiisha. Ndio uamuzi wa Mungu, ndio nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana tukimwambia Mungu tumeibiwa. Kama umeibiwa utaungana na mimi leo. Kama kuna mahali unaona umeibiwa, afya yako unaona imeibiwa, amani yako imeibiwa, uchumi wako umeibiwa, unaona unatakiwa kudai, nataka twende mbele za Bwana tukaokoe vilivyoibiwa, tukamwambie Bwana tunakuja na mashtaka, tunataka vilivyoibiwa ndani ya maisha yetu virejee. Twende mbele za Mungu na utaona upako wa Roho Mtakatifu ukienda pamoja na utashuhudia tu mara maisha atakapogeuka. Niliomba mimi miaka ya nyuma, ghafla maisha yangu yalibadilika. Sikustruggle tena chakula, sikustruggle tena rent ya nyumba, sikustruggle tena. Kuna namna Mungu alifungulia milango, kumbe adui aliondoka, halafu ile milango ikabaki pale. Sio Mungu amefungua milango mipya, no. Umerejeshwa kwenye original plan, umerejeshwa kwenye mahali pa mwanzo. Nataka twende mbele za Bwana tukamlilie Mungu kwa dakika chache hizi, halafu tuona vile Mungu atakavyogeuza maisha yako na kukurejesha kwenye mpango wa kwanza. Mungu liye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo, ambapo Mungu umeyafungua maisha yetu na kutupa kweli yako. Tunakuja mbele ya uso wako tukidai vilivyoibiwa kutoka kwenye ule mpango wa kwanza, ule mpango wa sisi kumiliki, kutawala na kutiisha. Mungu liye hai, kuna namna tumeshindwa kumiliki uchumi wetu, kuna namna tumeshindwa kumiliki afya zetu, kuna namna tumeshindwa kumiliki amani za mioyo yetu, kuna namna tumeshindwa kuitiisha nchi na zile baraka ulizoziachilia tumeshindwa kuzitiisha kwamba ziwe katika himaya yetu. Hatujaweza kuzimiliki, hatujaweza kuzitiisha kwenye himaya yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, tunakuja mbele zako kwa mashtaka. Adui ametudanganya, kuna nyakati adui ametupotosha, kuna nyakati adui ametufitinisha na ule mpango wa kwanza. Kuna namna adui ametufitinisha na zile baraka na ile neema na hali ya kufunguliwa, ametufunga. Leo tunakuja mbele zako tukija na hati ya mashtaka, tunataka haki kutoka kwako Mungu liye hai, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki. Tunahitaji neema na rehema, tunahitaji hali ya kufunguliwa kwetu katika jina la Yesu. Mungu liye hai, mtazame mtoto wako huyu anayepitia changamoto ya ada.
Hali yake ya kupata ada ni ya kung'ang'ana sana. Hali yake ya kodi ni ya kung'ang'ana sana. Hali ya uchumi ni ya kung'ang'ana sana. Biashara zake ni za kupigana na kung'ang'ana sana. Kazini ni mtu wa kung'ang'ana sana. Roho Mtakatifu haikuwa mpango wa kwanza. Mpango wa kwanza ilikuwa ni kumiliki, kutiisha na kutawala. Mungu aliye hai, tunakuja katika ibada ya leo, tunaomba neema yako na mafuta uliyoachilia katika ibada ya leo yaturudishe kwenye mpango wa kwanza, yaturudishe kwenye ile original plan kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunachukua nafasi hii, e Bwana, katika ulimwengu wa roho kuclaim, kulalamika, kudai, kuchukua haki zetu. Hatutakaa kimya. Anayeshtaki hatulii, anayeshtaki hakai kimya. Aliyeibiwa hatulii, aliyeibiwa hakai kimya. Aliyeibiwa analalamika, anaenda mbele za malalamiko kwa shuhuda za kwamba ile haki ni yake, na sisi tunaenda kwa malalamiko katika kiti cha enzi kwa jina la Yesu. Shetani lazima aachie. Tunakamata, tunaharibu mipango yake, tunanyang'anya tulichoibiwa. Hatukai kimya. Ile afya iliyoibiwa, ule uchumi ulioibiwa, ile amani iliyoibiwa, hatukai kimya. Tunadai haki yetu, tunadai haki yetu kwa jina la Yesu. Tunachukua haki yetu, maana sisi ni wajasiri. Kwa kuwa tumeijua haki yetu, tutaenda na hati ya mashtaka, tutaenda na mashtaka leo katika kiti chako cha enzi. Tunaleta hati ya mashtaka kwa jina la Yesu. Tunataka vile vitu ambavyo wewe Mungu ulitupa ni vya kwetu. Sisi ni watoto, umetupa, ni milki yetu, umetupa, ni halali, ni haki yetu, umetupa kama ulivyomwambia yule mama ya kwamba chakula cha watoto huwezi mpa mbwa, kwa maana kuna haki ya watoto. Nasi ipo haki yetu, na haki yetu ni ya kumiliki, ya kutawala na kutiisha. Chochote tulichoibiwa, tunakuja mbele za uso wako kwa mashtaka ya kudai. Umetupa, ni vya kwetu, adui ameiba, leo anaenda kurejesha kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, ewe Lucifer mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, tunakuja mbele za uso wa Bwana na tunakugeukia kwa moto wa Roho Mtakatifu, tukitaka cha kwetu, tukitaka vyetu. Umeiba maisha yetu, umeiba furaha zetu, umeweka ukiwa, umeweka utupu, umeweka giza ambalo lilikwisha kuondolewa na nuru katika jina la Yesu. Leo ni hati ya mashtaka na tunabeba vya kwetu kwa jina la Yesu. Tunabeba fedha zetu, tunabeba utajiri wetu, tunabeba amani yetu, tunabeba ushindi wetu, tunabeba kufunguliwa kwetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana ninaona tumerejeshewa. Roho Bwana, asante kwa maana ninaona vimerejea. Asante Mungu aliye hai, maana vilivyopotea vimerejea. Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako sasa. Tunaomba uturejeshe kwenye original plan, kwenye mpango wa kwanza. Mungu aliye hai, adui hatashikilia tena vitu vyetu, hatashikilia uchumi wetu tena, hatashikilia amani yetu tena. Mungu aliye hai, tusimike kwenye mpango wa kwanza katika jina la Yesu. Nasi tunajisimika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Hakika umerejea kwenye mpango wa kwanza. Umeamini, yoyote utakaloliamini linakuwa la kwako. Amini ya kwamba maombi haya adui hatapata nafasi tena, na umerejeshwa kwenye mpango wako wa kwanza ambao Mungu alikuumbia. Na utaanza kuona ukitembea kwenye mpango wa kwanza, kwenye original plan. Utaona ukianza kumiliki, ukitawala, utaona ukitiisha tena. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yake, itakwenda kupiga kelele juu ya haya nayoyaongea katika kurejeshwa mpango wako wa kwanza, na utasema sadaka hii ni kwa ajili ya mpango wangu wa kwanza wa kumiliki, kutawala na kutiisha. Mungu wangu akubariki sana. Unapoachilia sadaka yako, basi ndani yako useme maneno haya na uniandikie kwenye inbox ya kwamba hii ni sadaka yangu kwa ajili ya kurejeshwa kwenye mpango wa kwanza. Na mimi nitakapoichukua ile sadaka kama kuhani wa Bwana, nitatamka neno la kukurejesha kwenye mpango wa kwanza. Alafu nataka utashuhudia. Kesho tunaingia mwezi mpya. Nataka utashuhudia maisha yako yatakuwaje. Nataka utashuhudia kuna namna maisha yako hayatakuwa kama yale ya mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umerejeshwa kwenye mpango wa kwanza. Mungu wangu akubariki, na utaachilia sadaka yako ya siku ya leo katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Lakini pia kama hiyo wewe haupo Tanzania ama hauwezi kuitumia kabisa hiyo, basi utaenda kwenye zile namba ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Lakini kama umepata huu ujumbe lakini haupo kwenye magrupu yetu ya ibada za Anza Siku na Bwana, basi katika hizo namba zangu utachukua namba moja, utaniandikia message niunge, alafu nitakutumia linki na utajiunga kwenye magrupu yetu ya ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.